Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wanakwambia kwamba Paula akipotea, Paula duka lake likifirisika, basi huo ni uzembe wake mwenyewe. Hakuna mtu yoyote atakayepewa lawama. Huo utakuwa ni uzembe wake mwenyewe, kwa sababu ambiwa bwana Paula ni moja kati ya wadada ambao wanapata sapoti kubwa kutoka kwa watu mbalimbali. Paula ni moja kati ya wadada wanaopata sapoti kubwa kutoka kwa watu mbalimbali. Sasa hapa wameorodheshwa hawa watu, kiukweli ni wengi kwelikweli. Na kama kweli Paula anapata sapoti kama hii, alafu duka likaja likaisha, atakuwa ni uzembe wake mwenyewe. Sasa hapa tunafahamu jana bwana babake mzazi P Funk Majani aliweza kutembelea hapo dukani na kutoa blessings zake kwa mwanae, ambapo aliweza kupiga picha mbalimbali. Yeye alienda pia na familia yake yote na wadogo zake Paula na nini, au sio? Yeah, lakini sio mama wa kambo jamani, ni wadogo zake tu Paula basi. So walienda pale wakapiga piga picha na nini. Baba mzazi pia akawa ameposti picha moja makini sana ambayo inaonyesha lile bango la duka la Paula ambalo limeandikwa Paula's Closet. Hili ni bango kubwa kwelikweli ambalo lipo pale dukani kwa Paula, na hapa baba mzazi alipiga wakati wa usiku. Hii picha alipiga wakati wa usiku kipindi hilo duka lile bango linawaka kabisa vizuri, linaonekana limeandikwa Paula's Closet. Alafu hapa kuna namba ya simu pia ya WhatsApp, lakini vile vile pia kuna Instagram page ambayo ni hiyo hiyo Paula's Closet. Alafu hapa amekuja na kuweka baba mzazi tu akaweka akatagi pale Paula's Closet, alafu akaandika akaweka ka emoji ka fire moto. Unaona bwana, maana hiyo ni support kubwa ambayo baba kaitoa kwa mwana. Sasa hapa huyu akaja akasema Paula duka lake likiacha kukua, anasema kutakuwa na mkono wa mtu, kutakuwa zima mkono wa mtu, yani uchawi manake, au tu mtu kaona wivu na nini, unajua hiyo mtu kaamua kwenda kwa mganga hata kuziba nyota ya Paula. Kwa hiyo ndio maana sasa huyu hapa anasema Paula duka lake likiacha kukua, lazima kutakuwa na mkono wa mtu. Anasema kwamba sapoti ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana. Pale akawataja pia wanaotoa sapoti, ambapo akasema kuna baba mzazi ambaye ni P Funk Majani, lakini vile vile kuna baba wa kambo ambaye ni Harmonize Konde Boy Mjeshi, lakini vile vile kuna mama mzazi ambaye ni Kajala Masanja, lakini vile vile jumlisha wasompenda Faima, mahaters wale wa Faima wote wanamsapoti Paula, pamoja na sisi wa Mbeya tupo tunasapoti kama hivi, na hata Together Online pia tunasapoti. Kwa hiyo likifa kweli duka lazima kutakuwa na mkono wa mtu. Anasema lakini pia jumlisha tunaompenda Paula, lakini vile vile wapo mashoga zake hasa shoga yake kipenzi Zuchu, ambaye tunafahamu Zuchu kipindi duka hili limefunguliwa kwa mara ya kwanza, yeye aliweza pia kwenda na kununua, alinunua malapa fulani hivi, au sio? Yeah. Kwa akasema jumlisha kipenzi chake Zuchu, lakini vile vile mama zake wote wa Big Six Dadas. Unaona bwana, wale wanaitwa ni wanaitwa wanani wale ma big queen, Slay queen, big nani, big ma drama queen ya Big Six drama queen. Kwa hiyo anasema kwamba jumlisha wale ma Big Six mamas, lakini vile vile Next Level Music pamoja na mashabiki zake wote kwa X, ila sina japo uhakika. Anasema plus WCB for life. Tuliona WCB walivyohusika katika kufungua duka TV ilikuwa pale na ikasimamia hilo swala lote. Anasema plus Konde Gang wote na marafiki zake wote. Anasema kampuni anazozibrandi zote, wasompenda wachukue kiti wakae. Anasema mvua ya baraka inanyesha, mtoto mzuri ufanikiwe sana. Anasema kwamba ni wewe tu sasa, uache kujiongeza. So hapo unaweza ukaona watu wanavyosema kwamba bwana wa support ni kubwa, lakini vile vile tusisahau Juma Lokole yupo anasapoti, anasapoti, anasapoti sana, lakini tu sio hao, si big dadas au wale mabig six drama queen. Ukiachilia mbali na hao, kuna waigizaji mbalimbali niliona watu wameenda pale kumchangia mwanadada Paula. Japokuwa bei ni kubwa na nini, watu wanalalamika, lakini ndo hivyo, watu wanajikongoja mdogo mdogo kuhakikisha kwamba mtoto ana move, kuhakikisha kwamba mtoto bwana anafanikiwa katika biashara yake, kwa sababu support ni kubwa. Kwa hiyo duka likifa, basi hapo lazima kutakuwa na mkono wa mtu. Huyu hapa akaja akasema kwamba kwa bei zake bora niende zangu Nice Store. Anasema vitu ni fire, alafu bei kamserereko. Du. Tatizo pia hapa kwenye biashara nguo sasa hivi imeshakuwa na ushindani sana. Nice Store yuko too much money. Huyu hapa anamuongelea Official Nai, manake huyo yuko chini ya Too Much Money. Kwa manake hao pia ni brandi za Too Much Money ambazo zinasimamiwa na Fred Vunjabei. So Nai pia ni mmojawapo, yuko na wakina Whozu kule. Kwa hiyo maana yake huyu hapa anasema kwamba kidogo duka la Nai bei zake zinakuwa ni kamserereko, lakini hao wengine kidogo bei ni kubwa kweli kweli. Huyu hapa akaja mwingine akaja akasema kwamba oh, maana halisi ya damu nzito kuliko maji, baba mzazi anasapoti cha mwana. Kwa sababu kwamba kuna vijana hawana kazi na hawajajua umuhimu wa kilimo biashara, hebu pitia peji yangu then utajua cha kufanya. Kwa wale ambao jamani hamna kazi, basi hapa page inaitwa Adrof_farm. Anajishughulisha na mambo ya kilimo na nini. Kwa hiyo kama huna job na unaona kilimo bwana na nini, so unapita kwa huyu jamaa na kufundisha kilimo cha kisasa kabisa. Kwa sababu kwamba respect sana ise. Huyu akaja akasema kwamba Faima kwani alishawahi posti? Jamani, mimi leo tu nimeamua kutoa ofa tu ya kutangazia watu matangazo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.